Spika, nashukuru sana, nilikuwa nimepotea kidogo lakini nimerudi kuungana na nyinyi. Ndaenda kwa mada direct. Wanasema Matiang'i anatembea, if Matiang'i anatembea were to face off the 2027 election, who will win? Kwanza hata before Matiang'i, Natembeya toa. Toa, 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 toa. Na mwenye ameleta hiyo mada ni kama anataka kuharibia Matiang'i. As we speak, ma-Gen Z wote na Wakenya wote saa hii wanasema Matiang'i akisimama na Ruto, Ruto anaenda nyumbani asubuhi. Sasa wewe ukileta Natembeya, wewe ni kama umetumwa. Sifa ya Natembeya sisi watu wa Bungoma tunaijua vile anafanya. Sasa wewe ukileta hiyo maneno, kuleni pesa yake, lakini mnamdanganya. Number two, wanasema if Ruto lose 2027 election, will he bana, sorry to say so. Raila amesimama kura miaka ngapi? Na huwa anaanguka, na si huwa anakubali? Kuna mbili huwa hajakubali, alienda kotini, si ndio? Lakini zingine za nyuma zote, si huwa anakubali? Sasa Ruto 2027 akianguka, kwa nini asikubali? Eh? Si atakubali? Hiyo si ati ni swali tunaulizwa tujadili. Kama ataanguka, ataenda nyumbani. Na kama atarudi, tutajua from there. But sisi vile tunajua Wakenya, hatarudi. Ni one term president. Hapo nimetoka. Ya tatu, wanasema, what does that mean when Sifuna says even if ODM support Ruto 2027 he will lose? Sifuna ni Secretary General wa ODM. Wacha niwarudishe nyuma kidogo. Kwenu nyumbani, mzee aende kuchunga ng'ombe. Akirudi na ng'ombe kutoka malishoni, wewe unaenda na akuambie usipite na hii njia, kuna simba mbele ama kuna ndovu. Utapishana na yeye? Huwezi pishana na yeye. Sifuna anajua kitu iko mbele na asha predict. Sifuna saa hii ako na Wakenya. Sifuna hayuko ODM. Saa hii hakuna ODM. ODM tulikuwa tunaiheshimu wakati wa ikiwa upinzani. Saa hii ODM haiko upinzani, ODM iko kwa serikali. Mtu yeyote ako ODM na anasema serikali pla, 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 yeye na serikali yote ni kitu moja, na 2027 tuko na serikali mpya. So hakuna kitu ya kuwa na wasiwasi ati ODM, sijui ODM. ODM haifai kujadiliwa saa hii. Ya mwisho wanasema, what did Raila mean when he say is the ODM fate will be decided after AU election? Tuambiane ukweli, tusidanganyane. Na nashukuru sana Mr. Speaker amesema ukweli hapa. Usikuje hapa kutusi mtu na usikuje hapa kuongea mbaya, lakini ongea kitu yenye Wakenya pia watasema unaongea kitu ya ukweli. Ukweli, mimi ndio nasema ukweli na Wakenya wote wanasema Raila hatapita hiyo. Hapiti, hapiti. Kwa nini hapiti? Anasema ODM fate itakuwa determined after AU. What does that mean? Yeye mwenyewe asha sense. Asha sense huku si kuzuri. Sasa anataka wakati kitaumana huku, unajua huku hakuna maandamano. Bana, watu wa ODM waje niwaambie ukweli, ukuwe rafiki yangu, ukuwe adui yangu. Bana, AU hakuna maandamano. Hakuna. Na ukijaribu, juu ofisi ya AU inakuanga hapa Addis Ababa, Ethiopia. Jaribu tu kufika Lokichoggio, utapigwa risasi ya matako. Hakuna kitu hapo. Sasa Raila asha sense danger, anadanganya watu ati ODM fate itakuwa determined after AU. Bana, huyo ashaanguka. Tusidiscuss hiyo. Na akirudi, sawa, wacha, Mr. Speaker, dakika moja. Yeye akirudi yeye na mwenye ako kwa kiti saa hii, wote wawili. Raila anaangukanga tukisimama na yeye, mara hii hatasimama na mwenye yuko ataanguka, wote, kila mtu atapanda gari ya kwenda kwao. Asanteni sana.